Diamond amekuwa na mafanikio makubwa sana, na nyie kwa pamoja, wewe na Babu Tale na Sallam SK ndo watu ambao mmekuwa mnamsimamia misingi yake na kila kitu ambacho amekipata, tunaweza tukasema kuna mkono wenu pia. Mafanikio ambayo umeyapata kwenye upande wa kila upande ambao unasimama, siri yake kubwa ni nini, Mkubwa Fella?
Kwanza mafanikio wanasema kama dereva wa mashua, yaani ukiwa dereva wa mashua unabeba roho mbili zile wakati unawavusha wenzio kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ile kule. Japokuwa unajua kuogelea, lakini kuna muda maji hayahitaji shobo, yanaweza yakakuua vile vile.
Okay.
Umeona? Kwa sababu maji hayazoeleki.
Yeah.
Kwa hiyo kama unawavusha wenzio, basi wavushe kwa akili timamu, wavushe kwa roho thabiti, lakini vile vile kwa makubaliano mliokubaliana.
Okay.
Kwamba bwana sisi tunaenda ng'ambo, kwa hiyo mnapoenda ng'ambo wote mkifika salama mtafanikiwa wote. Unaona? Kwa maana hiyo WCB, kwa nini nasema WCB? WCB mfano tunaweza tukazungumzia Nasibu mwenyewe, Tale, Salamu, nini, tulikubaliana.
Yeah. Okay.
Na baada na kwa nini tumefika mpaka hapa tulipofika?
Yeah.
Tulipata changamoto nyingi sana kwa sababu ya Nasibu. Watu wengi walikuwa wanampiga mishale Nasibu asiendelee.
Okay.
Na unakumbuka wasanii wa zamani walikuwa wanatengenezewa visa ili mradi mtu adumu kwa miaka michache.
Yeah. Sawa.
Lakini na sisi tukawa tunaamua hata tuvunje huo ukomo. Kwa hiyo tukakubaliana huyu atafika, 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 atafika. Ndio maana akafika.
Noma sana. Juzi bwana, kwenye moja kati ya taarifa ambazo zimetrendi sana ni ile picha ya ndege ambayo ilipostiwa na Sallam SK, alafu Diamond Platnumz akasema alhamdulillah, wewe pia kwa comment ambayo ilikuwa tata na kuonyesha kwamba huenda Diamond Platnumz sasa anamiliki private jet yake, anamiliki ndege yake binafsi. Lakini wengine kama ambavyo nimekuambia, wengi walichukulia positive, lakini pia kuna wengine ambao pia wakachukulia negative. Kuna watu ambao walienda mbele zaidi mpaka wakasema kwamba endapo kama Diamond yani walisema kwamba jamaa hana uwezo wa kununua hiyo ndege, na endapo amenunua basi kuna mtu kama HBaba ambaye alisema atatembea utupu. Unatuambia nini Watanzania kuhusiana na hili la ndege?
Mimi naweza nikasema kwanza ukubwa wetu na ukubwa wa msanii wetu, lolote linataka kufanyika kila mtu anaweza akaliona kwenye njia mbili, njia ya nzuri, lakini wengine anaweza kaona njia mbaya, mwingine anaweza akasusia, mwingine asisusie.
Naam.
Na kuna wengi, baadhi ya wachache, lakini sio wengi sana, wachache sana ndio unakuta hao wanajaji vitu unaona kama tuna akili ile ya kizamani.
Yeah.
Tunaona ndege anaweza kamiliki mzungu tu, mtu mweusi hawezi kufika. Lakini Arusha hapo watu wapo tu, mtu kaingia shimoni au wapo wanamiliki ndege kwa sababu kaingia shimoni tu. Ushanifahamu baba?
Yeah.
Kaingia Mirerani shimoni, Mungu kamjalia kashika, kanunua ndege. Mwingine kaingia shimoni Geita, kutoka kanunua ndege. Sasa kwa nini mtu kama anaweza kaingia shimoni kwenye Bongo Flava, lakini je, kesho akinunua ndege kuna shida gani? Kwa hiyo wao wasubiri, kama tukasema ndege tumenunua, tutawaambia tumenunua, na kama tukisema ndege hatujanunua, tutawaambia hatujanunua au la. Lakini tulisema kabisa, na mimi nakumbuka miaka nyuma, mwaka jana nakumbuka nikasema Mwenyezi Mungu akijalia mwaka unaofuata huu inshallah inawezekana tukapata tetele wetu. Umeona? Yaani manake mwaka wenyewe ni huu.
Yeah. Ndio.
Sasa si maana kwamba kinachopostiwa na Salamu au na nani wao ndio wamalize kila kitu, wanakuwa kama somo lishatolewa tena, wao kazi yao wanataka kusaishiwa tu. Wasubiri kusaishiwa, tutakuja kuambia. Na msanii akirudi, Mungu akipenda, maana sikukuu atachezea hapa, atakuja kusema, na tutafanya nini na waandishi wa habari mkutano, tuzungumze na wao watuoji, tutasema.
Okay.
Lakini mtu akisema alhamdulillah, alhamdulillah kuna ina maana nyingi.
Yeah.
Mungu ameshatuambia jamani, naombeni mnishukuru na mimi nitawaruzuku. Sasa sisi shida yetu nini?